Amen.
Alafu baadaye na ulimwengu wote. Mungu amesema ya kwamba tunabarikiwa katika ile nchi anayotupa. Kwa hiyo tuna jukumu la kuomba juu ya nchi yetu, maana hatutabarikiwa katika nchi ya watu wengine, ni kwenye nchi aliyotupa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Nimeona nichukue muda huu nizungumze maneno machache, kwa sababu hata hivyo maombi ni lazima yaongozwe na neno la Mungu. Kwa hiyo na maneno haya machache ni mwendelezo wa maneno ambayo nimekuwa nikiyasema hapa, na nimependa niwe nina rekodi na kuyaweka moja kwa moja kule, kwa sababu ndivyo ninavyosukumwa ndani. Wale wana nuru ambao ni wachache, si kila mmoja na uwezo wa kutazama zile, muwe wainjilisti na wamisionari, kwa sababu nilisema tangu jana, ujumbe ambao tunaotoa watu wengi sana katika kanisa wanaohitaji, kama sisi tunavyopata jumbe nyingine mahali pengine zinakuwa za manufaa kwetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lakini zitafikaje kama sisi hatujachukua hatua? Kuna hivi, kabla ya maombi haya tunapenda kumshukuru Mungu kwanza. Tulipotoka hapa jana tukujua tungekuwa kwa maombi haya, lakini tunamshukuru Mungu maana ndivyo anavyotenda kazi kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu na uongozi wake ambao si kwamba tu umeendelea kutupa ruhusa na kibali cha kukusanyika na kuomba, lakini umeona kwamba ni muhimu tumuombe Mungu kwa namna ya pekee kwa hizi siku tatu. Haleluya. Sio kitu cha kawaida. Na hivi ndio maana naleta ujumbe huu na usikilize kwa makini. Namba 1, ugonjwa wa CORONA ambao tunauzungumzia ni moja ya magonjwa mengi ya kufisha ambayo yanatengenezwa kuzimu. Narudia, ugonjwa wa CORONA ni moja ya magonjwa mengi ya kufisha ambayo yanatengenezwa au yametengenezwa kutoka kuzimu. Kwa hiyo leo ningalikuwa pengine siku nyingine nitawaambia na mengine ambayo nina ufunuo wa moja kwa moja, lakini nazungumzia tu hiki ambacho kimetuweka hapa, ugonjwa wa CORONA. Katika magonjwa mengi, sehemu kubwa ya magonjwa inatengenezwa kuzimu, lakini yako yale magonjwa makuu ambayo yamewekwa, ambayo yanapaswa kuongoza kwa kuteketeza, kwa kuua watu, kwa sababu hilo ndio lengo la shetani kutengeneza magonjwa kule kuzimu. Sasa CORONA imetengenezwa, imejadiliwa miaka mingi, muda mrefu kule kuzimu. Hiki tunachokiona ni kazi ambayo imefanyika muda mrefu. Sasa inakuja katika udhihirisho, manake tayari ipo katika utendaji, ikiwa inafanya kazi yake na juhudi yake ya kuua. Sasa leo kwa nini nimezungumzia hili? Nataka niondoe utata. Tumekuwa tukifundisha na ni kweli ya kwamba inabidi tutubu, makosa yetu ndiyo yanaleta haya. Mungu amekasirika, Mungu amefanya nini? Sasa huyu mtumishi inakuwaje tena anasema ugonjwa huu umetengenezwa kuzimu? Moja, ufahamu ya kwamba Mungu hatengenezi magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hatengenezi magonjwa. Lakini Mungu huliachia neno lake litimizike, litimizwe. Yani fulfillment of his word. Neno lake litimizwe kama lilivyoandikwa. Haleluya. Kwa hiyo CORONA imetengenezwa na shetani kuzimu. Kwa nini imeruhusiwa ikaja kwa watu wa Mungu? Imepitia neno la Mungu. Shetani anajua mahali pa neno la Mungu pa kupitisha ugonjwa huu ili neno liweze likatimia. Na Mungu pia hawezi akafanya kitu kwa neno lake, maana neno lake limewekwa ni kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawaambia kwa nini ni muhimu sasa tukaombe. Sasa hebu fikiria, kama ugonjwa umetengenezwa kuzimu kwa lengo la kuua, unaweza ukaudhibiti kwa njia ipi ambayo ni sahihi zaidi ili uweze ukaisha? Haleluya. Ni njia ipi? Yeye Mungu aliyesema kuzimu haitatushinda, ndiyo huyo tunamrudia. Baba, kuzimu kumetengeneza hiki kitu tena. Baba, tunaomba kwa jina lako, umesema kuzimu haitatushinda. Kwa jina la Yesu huu ugonjwa usitushinde. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaomba. Sasa kwa sababu hatupaswi kuhubiri sana, tunataka tuombe. Ngoja twende kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Sema nitazungumza maneno machache ambayo ni muhimu kuyasikiliza kwa makini. Mahali pale kuanzia ile sura ya kwanza utaona Mungu Yesu akiwa anafunua kwa kanisa lake mambo ambayo yatatukia nyakati za mwisho. Kwa hiyo usiniambie tena, maana tulishazungumza utimilifu wa mambo haya unakuja kwa sababu ya wakati tulioko. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaeleza, anafunua kwa kanisa lake, wanangu, hizi siku hizi, yaani zama hizi za kanisa, zama hizi za Kristo, kutatokea na wapanda farasi wa aina nne. Haleluya. Mpanda farasi wa kwanza, nasoma ile 6 mstari wa 2. Wa kwanza anasema ni farasi mweupe, naye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Farasi wa kwanza. Na kwa sababu naamini nitapata nafasi ya kuja kuwaelesha vizuri, niseme huyu farasi wa kwanza ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alishadhihirishwa na ambaye nilikuwa nawafundisha jana. Sisi tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu ya huyu alishadhihirishwa duniani, na sisi sote tunaomfuata sababu yetu ya kushinda ni huyu. Haleluya. Mpanda farasi wa pili, ule mstari wa 4. Huyu ni mwekundu sana, naye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Tangia ninakuwa, maneno haya yamekuwa yakitimizika na hata mpaka leo amani duniani haipo. Bwana Yesu asifiwe. Taifa linapigana na taifa, huyu anamchokoza huyu.
Hapa wamekatana mapanga, hapa amefanya nini? Huyu ni huyu mpanda farasi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno hayo yamekuwa yakitimizika, imeandikwa. Sasa shetani anajua, anasema kwa sababu imeandikwa na hizi nyakati za mwisho, na hizi ndizo njia anazozitumia. Na anatumiaje? Anaangalia hivi vitu havitokei pasipo wanadamu kuachilia nafasi ya shetani kuweza kuleta haya madhara. Haleluya. Kwa hiyo vita vimekuwepo, silaha zimeendelea kutengenezwa, si kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanadamu, si kwa ajili ya kushambulia kitu kingine, lakini kwa ajili ya kushambulia nchi. Haleluya. Kwa hiyo tunaona huyo mpanda farasi wa pili, huyu mwekundu, amekuwa akitenda kazi, na yeye amekuwa akitenda kazi kwa upanga. Tumekuwa tukiona akitekeleza kazi za kuua. Mpanda farasi wa aina ya tatu, huo mstari wa 5 pale B, anasema huyu farasi huyu ni mweusi na aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Anasema nikasikia kuna sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano na nusu rupia na vibaba vitatu na kadhalika. Kwa maneno mengine, huyu mpanda farasi huyu ni wa njaa. Kama mnajua zamani za Nabii Eliya, wakati ule anatabiri, akasema sijui utakuta kibaba cha ngano nusu rupia na nini, kimaanisha njaa, itakuwepo njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu farasi wa tatu huyu naye amekuwa akitimizika kwa namna mbalimbali. Dunia imekwisha kupata mitikisiko ya kiuchumi mara nyingi. Nchi nyingi hasa ukanda huu wa Afrika huku kusini mwa jangwa la Sahara, kumetikiswa sana na njaa. Kama wewe hukuwahi kuona njaa mpaka leo, wewe mshukuru tu Mungu. Haleluya. Lakini anayetenda kazi ni huyu mpanda farasi huyu. Si Mungu amekuumba ili uje ufe njaa. Haleluya. Haleluya. Leo hii mkiinuka hapa mkipigana, mkiharibiana kila kitu, hamwezi kuzalisha njaa ikaja. Amechanganya, ametumia upanga, alafu akaleta akatumia na yule mwingine na njaa, vyote anatuvitumia katika kuangamiza wanadamu. Neno la Mungu linatimia. Haya, mpanda farasi wanne, na huyo ndio muhimu, ndiko ambako tuko sasa. Huko kwenye ule mstari wa 8 anasema, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Alafu neno la Mungu mahesabu yake yako vile vile. Haleluya. Juu ya robo ya nchi kapewa mamlaka. Huyu mauti huyu na rafiki yake kuzimu. Manake akishaua huyu mauti, kuzimu inapokea. Haleluya. Wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Aha. Waue moja kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa wayawani wa nchi. Yaani amechukua wale wapanda farasi wengine. Huyu mauti anachukua wote. Anaua kwa upanga, kama ni vita ataua, ataua kwa njaa, alafu ataua kwa tauni, kwa maradhi na magonjwa. Haleluya. Sasa ndio hapo kiwanda cha kutengeneza magonjwa kuzimu kinakotokea na kinapata nafasi katika maisha ya wanadamu. Ndiko hapo corona inakotokea.
Kwenye huyu mpanda farasi huyu wa kijivujivu ameletwa korona, anayempanda huyu jina lake ni mauti, na kuzimu anafuatana naye hapo hapo, atakaue na kuzimu apokee. Wale wenye ufahamu na wajue, shetani haui ili mbingu ipokee, anaua kuzimu kupokee. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo ili uweze kujua, unapoweka maisha yako sawa, kuna vitu ambavyo haviwezi vikakutokea, maana hilo ndilo neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Ndiyo maana katika vitu ambavyo nawaambia sasa, ambavyo shetani hafurahii, si idadi ambayo inaongezeka, na sasa hivi kama mjui, sasa hivi ni 147 kwa Tanzania. Sio idadi. Katika kitu kinachomchukiza manufacturer, mtengenezaji, ni namna watu hawafi kwa haraka haraka. Sio idadi, maana mpaka sasa idadi ya wanaopona ni wengi. Haleluya. Hichi kinamchukiza sana. Nataka mjue kwa nini tuombe na tuombe kwa kitu gani. Haleluya. Sio idadi, haya wanaongezeka, lakini kwa nini hawafi? Manake anayepanda huyu farasi ni mauti na kuzimu. Na hapo ndiko tunapaswa kujua kanisa, nini cha kuombea? Tunaomba nini juu ya jambo hili? Na tunataka Mungu aepushe nini? Ndugu zangu katika Kristo, maneno haya ninayasema nikiwaonyesha namna ambavyo sisi hapa kwetu wa Tanzania tunapaswa kila mmoja ajue na amshukuru Mungu kwa namna ambavyo tunaenda. Hakuna ambaye ameenda kuzungumza na mamlaka na rais akamwambia tuenende namna tunavyoenda. Lakini ninaamini huko mkono wa Mungu na ni kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Hakuna. Ngoja niwape siri ya mwisho ili muweze mkaelewa vizuri. Zamani zile watu wa Mungu walikopelekwa uhamishoni Babeli kwa sababu ya kumtenda Mungu kama ambavyo dunia tumemtenda Mungu kama sasa hivi, wakapelekwa uhamishoni Babeli. Walipelekwa kule wakawepo watu wa Mungu, wacha Mungu, mmoja wapo akiwepo Danieli. Na maradhi haya yamekuja kwa ajili ya dhambi iliyoko duniani. Tuliona ya kwamba dunia imeonekana ina hatia. Pengine hatupelekwi uhamishoni nje na mahali petu, lakini hii ndiyo Babeli yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata walikopelekwa utumwani, wako watu ambao waliendelea kusimama, waliokuwa wacha Mungu kule, lakini kwa sababu washakosea wakapelekwa utumwani. Lakini walipofika kule bado wakaendelea kusimama wakimtazama Mungu wao. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Danieli. Walipoitwa wenye hekima na yeye akawepo akawa mwenye hekima. Walipowekwa kutawala katika watu walikuwa wanatawala, akaonekana mwerevu kuliko wengine. Sasa wale wengine waliokuwa wanatawala pamoja na yeye wakaona wivu, maana walishasikia tetesi kwamba mfalme angalimuinua amweke juu yao. Danieli sura ile ya 6 mkisoma hapo. Haleluya. Sasa walivyokaa wakajadili, wakasema katika mambo ya sheria za kawaida za huku kwenye nchi hatuna mahali tutakapompata Danieli. Kumaanisha kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye juu, uko juu ya sheria na wala huwezi ukavunja sheria ya nchi, maana zote Zipo na uwezi ukafanya chochote ili kuzivunja. Hakuna anayeweza kukushtaki juu ya sheria za nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba tumtafutie hatia kutoka kwenye sheria ya Mungu wake huyo anayemwabudu. Wakakubaliana. Walikuwa wanajua huyu mtu anaomba, ni muombaji, na wanajua anaomba mara tatu kwa siku. Biblia inataja hivyo, ngine ni asubuhi, mchana na jioni. Si Yesu ametuambia tuombe kila wakati pasipo kukoma. Haleluya. Wakaenda kwa mfalme wakatengeneza ile decree ya kwamba aha, mfalme tumekuja. Na mimi nashangaa unaposoma mahali pale huoni kwani walimpa sababu gani mfalme? Mfalme, unajua tumekuja tu katika sheria za Waumedi na Uajemi, huo ndio ufalme ulikuwa mkubwa. Unajua kuna andiko likishawekwa, likishapitishwa na mfalme, hamna anaweza kulivunja. Tumeamua tu, tumeona tumeandika waraka huu kwa siku 30. Asiwepo mtu anayemwabudu Mungu mwingine yeyote yule isipokuwa wewe mfalme. Mfalme anasema sawa, akaweka muhuri. Na ukishaweka muhuri hautanguliwi. Wakatoka wakaanza kumchungulia Danieli. Biblia inasema Danieli alivyokwisha kujua hayo maandiko na muhuri ameshawekwa, wala hakugombana na mtu, wala hakusema chochote. Akaenda kwenye chumba chake kile kile alichokuwa anatumia asubuhi, mchana, jioni, mara tatu akawa anaomba na kumshukuru Mungu wake kama alivyokuwa anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Azma yao ikatimizika, wakaenda kwa mfalme wakamweleza, pamoja kwamba mfalme alimpenda Danieli kwa sababu ya historia, unajua alikokuwa ametoka na alichokuwa amefanya katika ule ufalme, lakini hakuwa na namna zaidi ya kumwachia aende kwenye tundu la simba. Sasa mimi sitaki kuendelea hapo. Nachotaka kukuambia nini ni kwa nini? Kwa sababu ninasema kwa sababu si wote wanaelewa hiki kitu. Kwa nini tunabidi tuombe, tuiombee nchi na tumuombee rais? Ugonjwa huu, hiyo ni siri nyingine, ulivyotengenezwa na manufacturer kule kuzimu, moja ya kitu ambacho kinatakiwa kitekelezeke ni kudhoofisha watu wa Mungu, wa Kristo. Hao nimewaambia sisi ndio waurithi wa ufalme. Haleluya. Ni kuwadhoofisha. Si kuua tu, kuwadhoofisha. Manake Wakristo ndio tatizo kwenye ufalme ule wa giza katika nyakati hizi za mwisho. Ndio shida, ndio zuio la wao kuendelea kuvuna kwa urahisi wakati huu. Kwa namna gani sasa tunafanya? Hatuwezi kuwapata Wakristo wa kweli katika mambo ya huku duniani. Mnajua kama we ni Mkristo wa kweli, shetani hawezi kukupata kwenye mambo ya huku duniani. Kweli au uongo? Haleluya. Sasa tuwapate kwenye sheria ya Mungu wao. Haya, kwanza andiko limesema, haya CORONA imeingia. Haya, tuwapate kwenye sheria ya Mungu wao. Wote wafungiwe kwenda kusali, hawawezi kuomba tena, wakae nyumbani. Wakristo karibu dunia nzima sasa hivi hawaendi tena makanisani, wako wamefungiwa, hawaombi, hawakutani tena. Haleluya. Yaani hawana tena kanisa, tena kanisa, kila mmoja anabaki kwenye kona yake. Halafu tuwatishe, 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 tuwape hofu, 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 waogope, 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 wakae nyumbani, wakae nyumbani, wakae nyumbani, watu wasikaribiane, wasikaribiane, mpaka karibu sasa hivi utakutana na mtu ataanza kukukimbia. Haleluya. Lakini mnasali wote hapo hapo. Mpango unatekelezeka na unafanyika vizuri sana na ripoti inachukuliwa kule. Haleluya. Ninataka niwaambie kwa nini inabidi tumshukuru Mungu hata kwa hapa tuliko na hiki tunachokifanya. Rais alisimama tangia mwanzo, anafuatilia na tangia mwanzo Kauli zake wewe utadhani utani, lakini anasema msiogope na watu wasiwatie hofu, chapeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hofu ndio kitu cha kwanza. Watu hawaendi makanisani kwa sababu ya hofu. Shetani sasa anapata mashtaka. Yeye Danieli alipenda na inabidi tumshukuru sana. Haleluya. Na si kwamba tunapaswa kuomba sana na kuwaombea wale wengine wasio na nafasi ya kukutana kama sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, nimesema hayo machache. Haya yanatekelezeka, narudia, kwa sababu ya majira tulionayo. Usiwe mjinga. Hizi ni nyakati za mwisho. Kinachotekelezeka CORONA, ufanye nini? Usikimbie, usihangaike kama vile ni kitu kigeni. Ni maandiko yanatekelezeka. Mauti anataka kufanya kazi na kuzimu ili wavune kwa kadiri inavyowezekana, maana wakati wao umekwisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kama mwana wa Mungu. Tusimame kama Danieli. Tusimame pamoja na huyu mpanda farasi wa kwanza. Mungu amesema huyu wa kwanza, huyu amepewa taji naye akatoka, ali akishinda tena apate kushinda. Haleluya. Huyu wa kwanza huyu, ukiwa umempanda huyu wa kwanza, ukiwa na huyu mpanda farasi wa kwanza, hawa wote wengine wapanda farasi hawa unawashinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia, unashinda zaidi ya kushinda. Si wakati hatuna tena uwezo, hata kama tungalitaka. Dunia ina uwezo, wakubwa zako hawana uwezo, wenye mamlaka hawana tena uwezo. Chenye uwezo sasa ni hili neno la Mungu nalokuambia. Haleluya. Tusimame na huyu ambaye anashinda zaidi ya kushinda. Hakuna hofu itakayotugusa. Hao wengine huku nyuma wote wataangamia. Lakini ukianza kutazama nyuma kwa hofu, kwa mashaka, namna dunia inavyotazama, ninakuhakikishia utapata shida. Haleluya. Utapata shida. Maana Mungu wetu ni mwenye haki. Kuzimu na mauti wanavyopita, wakikuta kuna hofu hapa, kuna mashaka hapa. Ni kama pale wanapita kuangamiza wana wa Misri. Hapa hamna alama ya damu ya mwana kondoo. Watakuja. Watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja hata kama hawajafika watakuja. Tusimame imara wana nuru. Tusimame imara kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya wengine ambao hawana nafasi kama hii tulio nayo. Haleluya. Halafu tumwabudu Mungu na tumuombe Mungu kwa sababu tumepewa hii nafasi. Tusianze sasa kuleta ile hofu na mashaka mpaka sasa hapa kanisani ambako tumepewa nafasi ya kumwabudu Mungu. Yuko mfalme wa wafalme, amekaa pamoja na sisi. Haleluya. Tumuombe, tumng'ang'anie huyo aliyetupa nafasi na kibali hiki. Ni mkuu. Yeye anaweza, anashinda, ameshinda zaidi ya kushinda. Nimesema ushindi ambao tunao sisi si kwamba anaushinda, tunasema atashinda, alikwisha kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiogope, tukaze mwendo. Tuko kwenye njia sahihi. Taifa letu liko kwenye njia sahihi. Ndio maana tunasimama kuomba, na katika kuomba kwetu tutaendelea kumuombea rais wetu na wale wanaonajua hizi ufalme ziko hivi wapendwa. Wale wote walioko chini yake wanasikiliza sauti yake. Kesho akibadilika akisema, bwana makanisa yote afunge, kabla haijatokea, wote tukiwakamata kwa makanisa tutawapiga. Sasa tunamuombea yule. Yeye ndio mwenye kauli ya mwisho aliyopewa na Mungu kwa taifa hili, lakini mwenye hili taifa ni Mungu. Tunaomba Mungu amtumie ili tusienende sawa sana mipango ya kuzimu, ila tuenende sawa sana mipango ya Mungu. Naamini najua tutapona. Haleluya. Simame twende tukaombe.